Tuanze katika kaunti ya Tharaka Nithi ambako ubabe wa kisiasa kati ya gavana Samuel Ragwa na mbunge wa Chuka Igambang'ombe Muthomi Njuki ulitawala sherehe kiasi cha wafuasi wao kushambuliana hadharani katika soko la Kathwana. Mtafaruku ulianza pale mbunge wa Chuka alisimama kutoa hotuba yake na wafuasi wa gavana Ragwa wakamchachawiza na kumzomea huku akizima kinasa sauti kumzuia kuongea. Hapo ndipo wafuasi wa Muthomi Njuki nao walikurupuka na kuanza kukabiliana na wale wa gavana, hali iliyomlazimu kamishna wa kaunti Florence Samoit kwa ushirikiano na polisi kuingilia kati kutuliza vurugu hiyo. Hatimaye utulivu ulirejea, ila wafuasi wa Muthomi walikurupuka kutoka mkutanoni pindi gavana Ragwa alianza kuhutubu. Katika kaunti ya Kajiado, sherehe ziliongozwa na kamishna wa kaunti pamoja na gavana David Nkedianye, na masuala ya usalama na ardhi yalipewa uzito, ikizingatiwa kuwa wakazi wanaendelea kuuza ardhi kwa wawekezaji kutoka nje. Pokot Magharibi, suala la usalama hasa katika mipaka yao na kaunti jirani za Turkana na Baringo liliangaziwa kwa kina. Aidha, walimulika hoja ya visa vya wizi wa mifugo unaoibua taharuki kila mara miongoni mwa wakazi. Mbali na usalama na ardhi, wakazi wa maeneo mbalimbali walihimizwa kuchukua tahadhari kuhusu hatari inayotokana na El Nino inayoendelea kuhangaisha wengi maeneo tofauti nchini. Katika kaunti ya Kisii, suala la kundi haramu la sungusungu lilizungumziwa kutokana na usalama wa wakazi hasa msimu huu wa Krismasi. Kundi hilo linawahangaisha wakazi hasa eneo la Bonchari. Naibu kamishna wa kaunti ya Lamu Frederick Ndambuki na naibu gavana Eric Mugo walizozana hadharani kufuatia mradi wa shilingi bilioni 21. Mradi huo wa kawi ya kuzalishwa kutokana na upepo utajengwa katika eneo la Mpeketoni. Gavana wa Lamu Issa Timamy alituliza hali na kuwataka wawekezaji wote katika kaunti ya Lamu kufuata sheria. Katika kaunti za kaskazini mwa Rift Valley kama vile Uasin Gishu, kilichotawala hotuba nyingi ni madai kuwa mashahidi wa kesi ya ICC walihongwa na watu fulani ili kutoa ushahidi wa uongo dhidi ya naibu wa rais William Ruto na aliyekuwa mtangazaji Joshua Arap Sang. Diana Rose, QTV.